Kama unakumbuka vizuri, kuna yule mwanadada ambaye alicheza kama Vixen kwenye ngoma ya Chakacha ya kwake Pipi Jojo, aliweza kutoboa asili ya kwamba Chief Goodlive anamiliki majoka mawili. Yule dada alikuwa anaongea, lakini kwa mujibu wa comments nyingi ambazo nilikuwa naziona zilikuwa zinasema kwamba dada ni muongo na vitu kama hivyo, lakini hatimaye tumeweza kuzipata zile picha ambazo zinaonyesha dhahiri kabisa Pipi Jojo akiwa amebeba joka, lakini pia Chief Goodlive mwenyewe alikuwa ameonekana yuko na joka. Sasa kuna siri nzito ambayo kiukweli hata mimi mwenyewe kwa upande wangu imeweza kunishangaza, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa siamini kabisa kwa kile ambacho wengi walikuwa wanasema kwamba huyu Chief Goodlive anamiliki majoka na vitu kama hivyo. Sasa hapa ndio napata picha halisi ya kile ambacho wengi tulikuwa tuna doubt na tulikuwa hatuamini kuhusiana na kile kilichokuwa kinazungumzwa kuhusiana na huyu jamaa kwa maana ya Chief Goodlive. Sasa before sijakupa hii update, mimi nikukumbushe tu kwamba kama kawaida yangu mimi ni kazi yangu ni kukupa updates zote kuhusiana na kile ambacho kina happen, lakini pia kina make headlines. Sasa point ya msingi, ili usikose updates zinazofuata, ni kuombe nikukumbushe tutumia sekunde moja tu kama ulikuwa bado hauja subscribe kubonyeza neno subscribe unaliona chini ya hii video. Tazama chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo utalike video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Kumbuka mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata updates zote kuhusiana na kile ambacho wewe una deserve kukipata. Kwa hiyo muhimu kabisa, hakikisha tu umebonyeza neno subscribe, hapo utakuwa umetisha sana. Alafu sikiliza anza mpaka mwisho ukapata kufahamu ukweli wa kile ambacho mimi na wewe tulikuwa hatukijui ama tulikuwa tunabisha. Mara nyingi amekuwa akisema mengi zaidi kuhusiana na maisha ya Chief Goodlive. Of course tumekuwa tukichukulia poa sana, na kuna baadhi ya yale ambayo amekuwa akisemwa ni ya kutisha kidogo, lakini kwa sababu hatujashuhudia wala hatujaona, basi waga tunachukulia poa na kusema kwamba okay, kila mmoja anasema la kwake, kutokana na kwamba mawazo ya mtu always waga hayapingwi, kwa sababu kila mmoja yuko free kusema la kwake. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba Chief Goodlive pamoja na Pipi Jojo maisha yao wanaonekana wanaishi maisha expensive sana, pesa zao wanazitoa wapi? Kwa sababu maisha wanaishi zaidi ya maisha ambayo wanaishi matajiri, bata kula hapa na pale, alafu Chief Goodlive hatujui mitikasi yake iko wapi. Lakini sasa finally ikaja kujulikana baada ya yule mwanadada ambaye ameweza kuact kama Vixen kwenye ngoma ya Pipi Jojo na kusema kwamba Chief Goodlive anamiliki majoka mawili ambayo yeye kwa mujibu wake kwamba aliyaona, na akasema kwamba hata kwenye ile nyimbo alipewa milioni 17 huyo Vixen, na kwa sababu alivyouliza kwa nini pesa nyingi hivyo, akasema kwamba pesa kwao sio shida, yani pesa kwao sio tatizo. So ilikuwa inaonekana ni jinsi gani ambavyo jamaa ana pesa nyingi zaidi, lakini siri iliyoko nyuma ya pazia ni kwamba kumbe unaambiwa bwana, yale manyoka ndiyo ambayo yanampelekea Chief Goodlive anapata zile pesa zote, yani kiasi kwamba Chief swala la yeye kuweza kusema kwamba haoni mtu wa kumfikia kwenye kiwango cha pesa alichonacho kwa bongo hii ni kutokana na kwamba ana uhakika kutokana na kile ambacho anakifanya. Lakini kubwa zaidi lipo ambalo watu wengi tulikuwa nadhani hatujui, ni kwamba inasemekana kwa mujibu wa taarifa za karibu na kwa yule ambaye ameweza kunitumia hizi picha ambazo zilikuwa zinaonyesha Chief Goodlive pamoja na Pipi Jojo pia ana hilo joka, inasemekana kwamba hayo majoka huaga analala nayo. Sasa kibaya sio hicho, baya zaidi ni kwamba kuna ile picha ambayo imeonekana Pipi Jojo pia akiwa ameshika lile joka. Sasa unajiuliza vitu vingi sana kwamba imefikia hatua mpaka Chief Goodlive ameweza kumuingiza Pipi Jojo naye kwenye huu mwenendo ambao bila shaka sidhani kama kuna mtu alikuwa anafikiria kwamba Pipi Jojo ameenda kufanya mambo mengine zaidi tu ya kuwa msanii. Sasa sijui, pengine inaweza ikawa ni kiki inatengenezwa kwa namna moja ama namna nyingine, japokuwa hatukatai kwa sababu majoka kweli yameonekana, lakini pia huenda kwa kuna jambo lingine nyuma ya pazia, ukizingatia kwamba Pipi Jojo tunafahamu yeye pale tunamuona kama ni mtoto wa Chief Goodlive, tunamuona kama ni msanii wa Chief Goodlive, kwa maana Chief Goodlive anasimama kama meneja wa Pipi Jojo, lakini kwa haya ambayo yanaonekana yanaibua hisia mpya na kuuliza kwamba sasa itakuwaje, kweli Pipi Jojo atamsaidia mama yake huyo ambaye alisema hali yake iko dhofri hali, na itakuwaje sasa kama Pipi Jojo naye akiwa kama Chief Goodlive, yani wakawa wote wameingia kwenye njia moja, kwa maana siku zote unajua hapa duniani hakunaga kile cha bure, kwamba kweli Chief Goodlive amejitolea kuweza kumpambania Pipi Jojo kwenye mziki wake aweze kufanikiwa bila hata kutoa chochote, lakini pia kumtoa kumpeleka Kenya wapi nini kwa gharama zake zote, yani tu kuonyesha kwamba eti ni love tu ambayo anaonyesha bila Pipi Jojo kulipa chochote. Hapa kuna swali la ziada ambalo bila shaka hata wewe mwenyewe unaweza ukawa unajiuliza kusema kwamba huenda kuna kitu tusichokijua kati ya Chief Goodlive pamoja na Pipi Jojo kinaendelea. Lakini mimi naomba nikukumbushe tu kwamba nitakuwa nakuletea updates nyingi zaidi kadri nitakavyokuwa nazidi kuzipata. Lakini point ya msingi, ili kutokukosa updates nyingine, nikukumbushe kabla hujasepa, bonyeza neno subscribe, alafu kwenye comment section nipe maoni yako. Wewe unadhani ni nini ambacho pengine unafikiria kuhusiana na hiki ambacho tunaweza kukiona kati ya Godlove pamoja na Pipi Jojo? Comment yako ikihusika hapo chini tutakomentisha sana, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.